Fa in dhahabta tuqimuhu, ikiwa utajitahidi kuusimamisha sawasawa ubavu, yani mwanamke, kasartahu, utauvunja siku moja ubavu, maana haunyoki, utatumia maguvu. Ukitumia maguvu utauvunja ubavu, na maguvu yenyewe kwa mwanamke ni kumwacha talaka, maanake hanyoki kabisa. Wewe kaa naye hivyo hivyo, ujue kama hanyoki. Uhodari wewe wenyewe, uhodari uwe nao wewe. Sasa tabia zako zibadilishe wewe, uje matawi ya chini, ulimi wako uchonge sawa sawa, iwe daima lugha yako ni nzuri mno, matendo yako usimuonyeshe ukaanza kumuonyesha vitimbi mpaka akaingia kwenye mambo ya kukuudhi na kukutamkia maneno mabaya. Maanake baadaye watoto watakuja kuhangaika, watatafuta walezi, hawana walezi, na mama utompata hatakuwa na mahaba ya watoto wale, maanake si wake. Matokeo yake ni kwamba utakuwa ukioa sana na unaoa bila mafanikio, au utakuwa ukiacha sana, kila siku unaacha tu, kwa sababu wasia wa Mtume hukuutekeleza. Basi kama utatumia maguvu, fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu, na kama utauacha ubavu ukae hivyo hivyo ulivyo, basi lam yazal awaj, hautoacha ubavu kuwa ni kwamba umepindana. Na mwanamke atakuwa hivyo hivyo. Wewe ukitumia maguvu utauvunja, yani utamwacha, na kama utamwachia awe vile vile ndivyo atavyokuwa hivyo hivyo, hatoacha kwa tabia zake alizonazo yeye. Mtume akarejea tena kwa kariri, fastausu bin nisa, basi usianeni kwa wanawake kuwafanyia wema. Alhadithu muttafaqun alayhi wa fi riwayatin fi sahihaini, hadithi hii imekuja katika riwaya nyingine kwenye sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, kuwa Mtume katamka maneno haya yafuatayo: almar'atu kadhilai, mwanamke ni kama ubavu. In aqamtaha, kama utaunyoosha ubavu usimamishe, yani mwanamke umsimamishe umnyooshe, kasartaha, utamvunja. Wa in istamta'ta biha, na kama utamwachia uishi naye ukastarehe naye hivyo hivyo alivyo, basi mwanamke huyo ufahamu. Wa in istamta'ta biha istamta'ta biha fawahiya iwaju, utastarehe naye huko akiwa yeye kapindana, ndio tabia zake alizonazo hizo. Wa fi riwayatin limuslim, na katika riwaya nyingine ya Muslim, wa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, imekuja kwa maneno mengine ya Mtume ya kwamba mwanamke ameumbwa kutokana na tabia kama ubavu ulivyo. Lan tastaqima laka ala tariqihi, ala tariqatin, kabisa kabisa, lan tastaqima laka, hataweza kunyooka kwa upande wako wewe mwanamke, ala tariqatin, juu ya njia unaitaka wewe, hakai sawa hata siku moja. Fa in istamta'ta biha, kama utastarehe naye mwanamke huyo uwe naye, istamta'ta biha, utakaa naye ustarehe naye, wa fiha iwajun, na kwake yeye kuna kupindana. Wa in dhahabta tuqimuha, na kama utajitahidi kumnyoosha, matokeo yake kasartaha, utamvunja. Wa kasruha, na kumvunja kwake mwanamke, talakuha, ni kule kumwacha kwake. Utakuwa ukiwaacha wangapi? Na ilhali tabia pengine uko unakotoka ukute kulikuwa hakujambo kidogo, huku ndiko kuja sasa hivi kubaya zaidi. Na kama utatumia maguvu, basi ujue utamwacha tu basi. Qauluhu awaj huwa bifathi alaini walwawi, neno awaj linasomwa kwa fatha ya aini na wao vile vile awaj. Tuangalie faida gani tunaipata katika hadithi hii ya mwanzo, babu alwasiyatu binnisai. Kuna faida kama nne hivi. Ya kwanza, Mtume hapa analenga na kukusudia tikrarul wasiya, kule kukariri kwake Mtume wasia, kakariri tena istausu binnisa, kukariri kwake Mtume wasia binnisai taakidun, ni kutilia mkazo na kuhimiza ala dharuratiha, juu ya ulazima wake jambo hilo, kwamba watu lazima wahusiane kuhusu habari ya wanawake, au nyumba zao zitaharibika sana kila mara. Wadhalika, na Mtume kahimiza hivyo na kutilia mkazo hivyo, lidhafihinna, kwa sababu ya udhaifu wao wanawake, kimaumbile, kitabia, kiakili, wana udhaifu mkubwa sana. Wahtiyajihinna, na kule kuhitajia kwao wanawake, ila man yaqumu biamrihinna, kumpata yule atakayesimamia mambo yao, lazima wampate kusimamia mambo yao. Na nani huyo? Arrijalu, wanaume. Wa fil hadithi, na vile vile faida ya pili yake katika hadithi hii, taujihun Limuamalati nisa, Mtume katoa mwelekezo wa kuwatendea wema wanawake. Bitasamuhi, Mtume kataka wasamehewe sana, wapuuzwe maneno yao na baadhi ya vitendo vyao vipuuzwe mbalini. Mtu asijaze akatia moyoni, kanambia hivi kanambia hivi, asijaze, ajue tabia hii anayo huyu. Wasabri, na vile vile kusubiri katika hali ya kukaa naye mwanamke, ujue kutakuwa na mambo magumu sana. Hata maamiri almu'minina wakikiona cha mtema kuni kwa wanawake kabisa. Ilitokezea wakati anakuja mtu kuja kushtaki kwa Saidina Omar, wakati ni khalifa amiri almu'minina, anakuja wambu wambu, Saidina Omar anamuona kwa dirishani, mtu anakuja kwake, lakini kufika chini ya nyumba yake yule bwana akapiga breki na akageuka na kwenda zake. Saidina Omar anamuita, mbona kwenda zako? Njoo, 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 nilikuwa ninakuona nakuja, mimi najiandaa kutoka nje nikupokee, unakwenda zako vipi? Akamwambia imenitosha, nilosikia kwako napambana nayo, nikaona Amirul Mu'minin anaambiwa hivi, mimi nani? Ndio ninakwenda zangu. Maanake nimesikia namna mwanamke anavyodata, nikajiuliza anatamka hivi bila Amirul Mu'minin huyu, nikaona basi nakwenda zangu, sina haja. Kwa hivyo Mtume anakusudia hapa mwanamke ni dhaifu na anahitajia wa kumsimamia katika maisha yake, lazima apatikane mtu madhubuti, na Mwenyezi Mungu amekadiria arrijalu qawwamuna ala nisai. Wa fil hadithi tawjihun limuamalati nisai bitasamuhi wasabri, yani wanawake ataka uvumilivu mkubwa na kuwasamehe katika mambo watakayoyafanya au maneno watakayoyasema, na wala usiokaona ya kwamba imekuwa too much mno, wanawake wapo nafasi kubwa sana, wanadekezwa sana. Hapana, itakuja haki vile vile ya mume ambayo iko juu ya mgongo wa mwanamke. Na tukifika hapo vile vile, wanawake wasidhani kwa mwanamume labda kapewa pembejeo kubwa, katukuzwa sana, kapewa nafasi kubwa sana. Hapana, hivi ndivyo ilivyo Uislamu, kila mmoja kapewa haki yake. Hapa sasa tuko katika upande wa mwanamke kumtetea yeye haki zake hizo, tena atakasamehewe, avumiliwe. Usidhani kwamba hapa kapewa kichwa na ina maana kwamba atasema atakavyo, atafanya atakavyo na atadeka mwisho akwambie kwani mimi hunijui, mimi tabia yangu kama bavu hivyo. Kwa hivyo wewe kama unaweza kaa na mie, uwezi mie kama bavu bwana, nimepindana mie bwana. Hiyo kama atasema hivyo ni katika ujinga wake mwenyewe. Wewe mchukulie kwa Mtume anavyokuhusia hivi, anakuhusia Mtume Mwenyezi Mungu hivi, na Mwenyezi Mungu amekwambia kwamba waashiruhunna bil ma'rufi, changanyikeni nao kwa wema hawa, jitahidini sana hawa wanawake hawa, mko tofauti kijinsia, wao wenzenu ni dhaifu sana hawa. Bali hata motoni Mtume kawaona wengi zaidi wanawake kuliko wanaume, kwa vile namna walivyo, kaona wengi na wenyewe walishtuka, kwa nini umetuona wengi sisi? Wanatufanyia mapendeleo, wanatufanyia kama hutupendi, kwa nini umetuta kama hivyo? Mtume akawaambia, kwa sababu nyinyi mnakithirisha laana zaidi na mnakanusha mpaka jamii, mnampa mtu mtoto si wake, amlee, amrithishe, hali yako unamjua babake ni nani na ukaficha. Na Mwenyezi Mungu ameingilia kati pale hapo akakwambieni wanawake, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, wala si halali kwa wanawake kukificha alichokiumba Mwenyezi Mungu katika matumbo yao. Maanake wanawake wanajua mimba ni ya nani, wanajua. Kama anataka kuficha anafanya ukhabithi mkubwa sana manake. Faida ya tatu katika hadithi, Mtume anakusudia inayatul islami, kuonyesha watu au dunia hifadhi, uchungaji wa Uislamu bilmar'ati, namna ulivyomchunga mwanamke. Hivi ndivyo Uislamu ulivyomchunga mwanamke, ukampa haki zake, kama umemhifadhi kama kwamba ni binadamu mwenye kustahiki malezi na kuchungwa na kusamehewa na kupuuzwa. Hivi ndivyo mwanamke ambavyo kachukuliwa awe ndani ya Uislamu. Wa riayatuha, na katika uchungaji wake mwanamke huyo, muhafadhatun, ni kuhifadhi ala salamati almujtamaa, juu ya salama ya watu wanaoishi pamoja. Kama mwanamke amehifadhiwa, basi mpaka mujtamaa wote utahifadhika vile vile. Akikosewa mwanamke kuhifadhiwa, ina maana jamii yote imeharibika vile vile. Watu akikosea kidogo tu kumtunza mwanamke, kumtunza, basi amekwisha. Na faida ya nne katika hadithi hii, taujihu rijal, ni kuwaelekeza wanaume bitahammuli, kwa kuyabeba ma qad yadhharu, yale ambayo huenda yakatokezea waziwazi, minan nisai, kwa wanawake, wanatakiwa wayabebe, wayachukue kwa uzito wote kifuani, huku wanajua tabia za wanawake ni tabia gani, wayabebe, wasiwe wepesi kuuachilia mbali mzigo, hapana, wabebe.
Mtume ametaka taujihu rijali, kuwaelekeza wanaume, bitahammuli ma qad yadhharu minan nisa, kuyabeba mambo ambayo huja yakatokezea kwa wanawake, min tasarufatin, katika mambo mbalimbali ya kukaa nao kimaisha. Liannahum, kwa sababu wanaume wao aqdaru ala alihtimali, wana uwezo Mwenyezi Mungu amewapa kubeba zaidi, wasabri minhunna, na kuwasubiria hao wanawake au kuvumilia kuliko wanawake. Wanaume wamepewa Mwenyezi Mungu kawapa kitu kikubwa zaidi. Kwa hivyo wasiwe wepesi kuvunjika moyo, wasiwe wepesi kuendekeza hamaki zao, huku kila mara mtu ama kweli Mtume kanambia mimi mwanamke tabia zake kama ubavu zilivyo, amjue pakifika pahala tena hapastahimiliki tena, haiwezekani tena, hakuna ile sakana Mwenyezi Mungu aliyoitaka ipatikane baina mke na mume, litaskunu ilaiha. Ikiwa hakuna sakana tena, basi njia iliyopo ni talaka. Ingawa Mwenyezi Mungu haipendi talaka, lakini talaka baadhi ya wakati ni kheri, kwa sababu inamkomboa mtu katika idhlal. Anafika pahala mtu mpaka ibada zake hazifanyiki tena akifunga swala tu anamkumbuka mkewe namna gani alivyo nyumbani, nyumba imeharibika. Anaweza mwanamume akawa na furaha kazini kote kule muda wote mchana kule, lakini akifikiria tu kwamba sasa narejea nyumbani, balaa kubwa. Na mwanamke vile vile akifikiria tu kwamba sasa hivi ataingia huyu, basi anaingia katika jela vile vile. Upate wengine hupatikana mume akawa ndiye, mwanamke akawa siye, na upata wakati vile vile mwanamke akawa ndiye na mume akawa siye. Mambo hivyo ndivyo yalivyo, na ikikosekana taaluma hii basi mambo huzidi, lakini kidogo ikipatikana hii na yakienda haya majumbani yakiwa nafika. Na ndio maana nikachukua uzito kwa kubali kurejea kufanya tena ukanda wa video katika darasa hii, kwa sababu niliona ule umuhimu wake. Kama utaingia majumbani angalau utaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo mlango wa babu alwasiyatu binnisai tumeuanza kwa hadithi moja na hadithi zake ni 8. Inshallah tutakwenda nao taratibu mpaka tuumalize, na tutatumia siku ya Alhamisi kuendeleza darasa hizo kwanza kabla hatujaanza Bulugh Marami. Isipokuwa kesho tutakuwa na darasa ya fiqh sunna. Tumeuanza mlango wa zaka wiki iliyopita, tutaendelea nao mlango ule, lakini wiki ijayo tutapata kutumia siku mbili double kwa Riyadhu Salihina kwenye mlango huu. Siku ya Jumatano na Alhamisi yake tutatumia wiki ijayo siku mbili double kwa kitabu cha Riyadhu Salihina. Hayo ni mambo ya muda tu, baadaye tutafanya darasa kwa kila siku na kitabu chake, lakini kwa sasa natumia hivi kwa dharura tu. Kwa hivyo Jumatano na Alhamisi. Hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tunaendelea na darsa za haki za mke pamoja na haki za mume, na tumeuanza mlango wa 34 katika kitabu Riyadhu Salihin, mlango wenye maudhui babu alwasiyatu bin nisa, mlango juu ya mambo ya wasia kwa wanawake. Tukasema mlango umekusanywa hadithi kama 8, nasi katika darsa iliyopita tulianza hadithi yake ya mwanzo katika hizo 8. Kwa hivyo leo inshallah tutaendelea na hadithi ya pili. Hadithi ya pili, wa an Abdullah ibn Zam'a, tunapokea mafunzo ya Mtume kutoka kwa bwana Abdullah ibn Zam'a radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye bwana Abdullah bin Zam'a alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yakhtubu, kamsikia anatoa khutba na khutubu, na katika khutba yake mjumbe wa Mwenyezi Mungu wa dhakara naqa, Akamtaja yule ngamia jike, ngamia ambaye ni muujiza wa Mwenyezi Mungu walioutaka wenyewe watu wa Nabii Saleh ambao wakijulikana kwa jina la Thamud. Wao walimwambia mtume wao, kama wewe mtume kweli usidanganye sisi, fanya kitu sisi tuone waziwazi kwamba wewe ni tofauti na sisi, kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Jambo gani mnataka nilifanya? Wakamwambia kwamba lete ngamia atoke katika jabali, na ngamia huyo sio basi aje hapa akae tu, tumuone anazaa, hapo tutakujua kwamba wewe kweli mtume wa Mungu. Nabii Saleh akamkabili Mola wake, akaomba jambo hilo na Mola wake akampa. Lakini ngamia alikuwa na sharti maalum. Sharti yake ilikuwa ni ngumu, hakuweza kuistahimilia kina Thamud. Ilikuwa maji ya mji mzima yagawanywe kwa zamu, siku moja iwe ni zamu ya ngamia na siku nyingine waachie watu watumie wao binadamu maji. Jambo hilo hawakuliweza kulivumilia, wakaamua jambo, na jambo lenyewe lilikuwa ni kwamba auliwe ngamia, tumfanye kitoweo, tumchinjilie mbali, tumle, udhia umekwisha. Basi Mtume siku hiyo kahutubu. Alipohutubu akataja mfano wa watu waovu na majeuri na majabari. Akamtaja ngamia jike Mwenyezi Mungu, akamtaja ngamia Bwana Mtume, na akamtaja vile vile walladhi aqaraha, na yule ambaye amemtumbua kwa kumchinja ngamia huyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika kusimulia habari hiyo Bwana Mtume akasema, idh mbaatha ashqaha, kumbukeni pale alipoinuka kwa ghafla na nguvu na jeuri yule shakii wake, yule mtu aliyemuovu kuliko wengine kwenye kaumu hiyo. Imbaatha laha rajulun, yani alimnyanyukia ngamia huyo kwenda kumchinja mtu mmoja ambaye sifa zake alikuwa azizun arimun maniun fi rahatihi, sifa mbaya zote alizokuwa nazo yeye. Yani alikuwa azizun arimun, ni muovu tena mharibifu. Hiyo ndiyo maana ya azizun kwa hapo, na hala haikuwa azizun kwa maana ya utukufu. Yani alikuwa kawapindukia watu wote kuwazidi kwa uovu. Isitoshe alikuwa maniun, ni mzuiliaji wa msaada wala kheri yoyote ile. Fi rahatihi, yani fi qaumihi, alikuwa watu wake hawafanyi lolote jambo jema. Huyu Mtume akamtaja kwa uovu aliofanya. Kisha Bwana Mtume thumma dhakara nisaa, kisha mara moja Mtume akageuka akataja habari ya wanawake. Kwanza akamuanza huyo muovu, kisha baadaye akaja katika uovu mwingine uliokuwa unamithilika sawa sawa na uovu wa yule alioinuka kumchinjilia mbali ngamia ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana ngamia alikuwa ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kaletwa na Mwenyezi Mungu kama ni miujiza. Kisha Mtume kanasibisha kisa chake hicho sawa sawa na wale viumbe wanawake na wale wanaume majeuri wanaofanyia ukatili wakawadhuru. Mtume ghafla baada ya kumtaja ngamia huyo, mara akageuka akataja habari ya wanawake. Fawaadha fihinna, akatoa mawaidha makubwa Mtume kwa wanawake. Faqala, Mtume katika waadhi huo akasema, yaamidu ahadukum, hivi kweli atakusudia mmoja wenu enyi wanaume nyinyi, fayajlidu mraatahu, akamtandika bakora au mijeledi ya viboko mkewe. Na alipompiga hakumpiga kwa sababu analea atakutia adabu, hapana, alipiga jalda al-abdi, namna anavyopigwa kwa kudhulma, kwa kudhulumiwa mtumwa, kipigo cha mtumwa, ilhali ya kuwa yule ni mkewe. Hivi kweli yaamiru ahadukum, inaelekea kwamba atakusudia mmoja wenu enyi Waislamu, fayajlidu mraatahu, akamtandika viboko mkewe, jalda al-abdi, viboko namna anavyopigwa mtumwa na wale madhalim wanaowadhulumu binadamu.
Halafu mke huyo pigo lote hilo lompiga, falaallahu yudaji'uha min akhiri yaumihi, huenda akataka kulala naye na kupumzika naye na kustarehe naye katika mwisho wa siku yake ile, yani ukiingia usiku ati yawe yamekwisha, mwanamke arejee tena katika mapenzi, kumpenda mumewe, awe na furaha, alete vicheko. Anadhani kwamba inakuja vicheko vitakuja hapo, haviji tena na mapenzi hayaji tena. Mwanamke lazima ataweka fundo katika moyo wake na ataanza kuazimia mabaya, kwa sababu amenyanyaswa, kwa sababu amedhulumiwa na ameonewa, na katika maonevu aliyofanyiwa amedhalilishwa, akafanywa ni kitu cha kutumia, mtu akipenda anastarehe nacho, na wakati mwingine amekasirika, anaanza kukichukulia kama si kiumbe binadamu, bali ni kama mnyama labda hivi. Mtume akasema falaallahu, ati huenda mwanamme huyo yudaji'uha, akataka kulala naye, min akhiri yaumihi, katika mwisho wa siku yake ile, yani usiku. Thumma wa'adhahum, kisha Mtume akageuka hapo vile vile kwa mara nyingine akawawaidhi Waislamu hapa masahaba, fi dhahikihim, katika kicheko chao kinachokuja pahala ambapo hapafai kucheka. Mtume alikasirishwa siku moja na vicheko vya upuuzi upuuzi, wakati akiwa amekaa katika majlis au katika hali ya maudhui, anazungumza na Waislamu mawaidha makubwa, halafu kitokee kicheko cha upuuzi, watu wacheke. Akawapa mawaidha watu, akawawaidhi fi dhahikihim, kuhusiana na kicheko chao, min ad-darta, kutokana na jambo la kibinadamu, jambo la kawaida, jambo ambalo kila mtu analifanya. Kwa mfano, mmoja katika majlis ametokwa na upepo kwa ghafla, pengine alikuwa usingizini, hakujijua. Kama angelikuwa yuko macho asingefanya hivyo, naye anajua pengine kwamba kitakunguka kicheko, watu wacheke na wamgeukie kumtizama. Lakini ni jambo la kawaida, binadamu huwa lazima gesi yake tumboni itoke. Mwingine anaweza kujizuia na mwingine hawezi kujizuia, kwa kutegemea na maradhi alionayo au umri alionao. Basi pumzi zile zikamtoka mbele za watu, watu wakaangua kicheko, wakaanza kucheka. Mtume pale pale aligeuza mazungumzo, na alikuwa akizungumza mazungumzo mazito kuhusiana na uonevu wa wanaume kuwaonea wanawake kwa kuwapiga pigo la mnyama. Basi pale pale Mtume aliacha mazungumzo yale, akaja kuwaonya watu fi dhahikihim, katika kicheko chao, min ad-dartati, katika jambo la kawaida la kibinadamu, kutoka mtu na upepo. Waqala, Mtume akasema, lima yadhaku ahadukum, vipi atathubutu kucheka mmoja wenu, mimma yafal, katika jambo ambalo na yeye pia analifanya. Anacheka nini? Ni kawaida isiyopendeza, hasa katika majlisi ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu, halafu pengine pametokezea kitu pale kuzungumzwa na mzungumzaji, ikawa baadhi ya watu wanakonyezana, ikawa baadhi ya watu wamezungusha shingo zao wanatizamana wao. Yaani subject iliyokuja ni subject ambayo wao inawagusa kwa vile ambavyo wataona kwamba washapata kicheko. Ni katika tabia moja mbaya, ubaya wake inavuruga ile majlis na kufanywa kama si majlis ya Mwenyezi Mungu, wala si pahala pema pa kuzungumza mazito, bali ni pahala ambapo kawaida vya kucheka cheka watu na kukonyezana na kutizamana, ni pahala ambapo anaiangusha ile hadhi. Mtume aliyaona hayo. Siku alipocheka watu akawaambia, hapana, lima yadhaku, kwa namna gani atacheka ahadukum, mmoja wenu, mimma yafalu, katika jambo ambalo yeye mwenyewe analifanya yeye mwenyewe. Mpaka hapo hadithi muttafaqun alaihi, imewafikiwa kupokelewa kwake na maimamu Bukhari na Muslim. Hiyo ndiyo sababu moja ya kicheko inayotajwa katika baadhi ya tafsiri ya hadithi hii. Kwa Kutokana na tamko alitamka hapa la hadithi min ad-darta, ili darta linafasiriwa katika makamusi ni mlio wa sauti ya nguvu wakati mtu ametokwa na upepo. Hiyo ni moja katika maana iliyotajwa. Na maana nyingine, wako waliosema kwamba hapa panakusudiwa Mtume alipotaja habari ya mtu kumpiga mkewe pigo kama anapiga mnyama, halafu akasema anataraji mtu kulala naye usiku na iwe yamepita aliyopita, kama kwamba hajafanyika jambo. Baadhi ya watu hapa wakatazamana wakacheka. Mtume akageuza akawaambia, ala, mnacheka katika jambo ambalo mmoja wenu analifanya bwana. Kila mmoja anafanya jambo hili nyumbani kwake. Yote mawili haya muhtamal, inachukuliwa kuwa ni moja katika maana ya maneno ya Mtume yale. Almuradu kwa yote mawili, kwa yote mawili, ikiwa ni katika jambo la kuvunja upepo, ikiwa ni katika maneno ya Mtume kuhusu pigo la mwanamume kumpiga mwanamke, halafu baadaye usiku akataka kulala naye, kama itakuwa ni hivyo, almuradu madhumuni, watu wamecheka katika majlisi ambayo Mtume alikuwa serious anazungumza, na akizungumza Mtume sifa zake zimetajwa katika baadhi ya vitabu. Idha khataba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha khataba ihmarrat ainahu, Mtume alipokuwa anahutubia kwa Waislamu macho yake yanapiga wekundu. Jambo la mwanzo hilo, anawabadilikia watu ghafla, utadhania siye yule mpole aliyelaini. Qur'ani imemtaja fabima rahmatin min Allah linta lahum, kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu Muhammad umekuwa laini sana kwao watu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, laiti ingelikuwa ni mtu mgumu mgumu mwenye moyo usiosemezeka, lanfaddu min haulika, watu wangelikukimbia. Binadamu hawachukui tabia kama hizo, ingekuachilia mbali mwenyewe peke yako, lakini utadhania kama si aliyetajwa katika ulaini huo. Hapa Mtume akihutubu wakati yuko msikitini darasani anasomesha, au anahutubu siku ya Ijumaa au hutuba yote ile, ihmarrat ainahu, macho yake Mtume hupiga wekundu, washtadda ghadhabuhu, na hamaki yake ikawa inapanda juu, wa ala sautuhu, na sauti yake vile vile kupanda juu, ghadhabu yake inazidi na sauti kupanda juu, hata kaannahu mundhiru jaish, utadhania labda si mawaidha ya kawaida, bali labda Mtume analionya jeshi la Waislamu ambalo punde hivi litatakiwa likapigane jihadi. Kwa hivyo askari hutaka wapate lecturer mmoja mwenye kazi ya kuzungumza na nyoyo za binadamu, azigeuze, azishajiishe pale mpaka wawe watu watamani vita vianze sasa hivi. Hicho ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewapa baadhi ya watu. Wanapozungumza na watu, basi huwa hawazungumzi na binadamu tena, wanazungumza na zile nyoyo zao zilizomo ndani ya vifua. Nyoyo zile watu huzimiliki, wakaziendesha, wakazicontrol, na mara binadamu anabadilika ghafla, badili ya kuwa muovu anakotoka, mara akawa mtu mwema wa ajabu, na badili ya kuwa mwoga akawa shujaa wa ajabu. Hiyo ni kazi ambayo wanahitajia sana askari wapate kwanza maneno kama hayo ya kuwashajiisha na kuwapa moyo na kuona tamaa ya akhira zaidi kuliko dunia kila wanapokabili kwenda katika ghazwatin. Basi Mtume alikuwa kama anatoa mawaidha na kuwa hiyo tabia yake, kama kwamba analionya jeshi la askari, na anawaambia askari hao kama kwamba maadui watafika pale pahala, sabahakum wa masakum, katika asubuhi yenu au jioni yenu. Sasa unadhani Mtume katika hali kama hiyo atakubali awe katika hali hiyo, macho mekundu, ghadhabu yake imepanda, sauti iko juu, kama kwamba analionya jeshi la askari? Halafu akute watu wanafanya maskhara, wanachekacheka hivi, wanakonyezana, wanatizamana, chekacheka hivi. Na kama mtu kwa karibu yake, sio kucheka tu, sio kumkonyeza tu, anampiga kisugudi hasa, yaani mwenzake kampuuza, mshughulikii, basi atahakikisha kwamba lazima anamtazama, ataanza kumsukuma kwa visugudi pale mpaka amtazame, kisha amwambie habari hiyo. Sikia watu hao, watu wanapiga wanawake hao, pigo la mnyama hilo.
Alafu anataka kulala naye usiku, yaani lazima acheke naye yule mtu. Katika tabia ambayo Mtume hakuipenda hiyo, alitaka wakati ule watu wote wanamtazama mzungumzaji, na kwamba hawako pale viwiliwili, bali wako pale viwiliwili na nyoyo zao, akili zao, kila kitu kiko pale. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha ghadhabu yake na vile vile kwenye Qur'ani katika tukio kama hili. Ghafla katika sura An-Najmi alimalizia Mwenyezi Mungu kuliko vile ilivyoanza. Alimalizia kusema afa min hadha alhadithi taajabun, hivi kweli inaelekea mazungumzo haya mnayastaajabia nyie Qur'ani hii tena? Halafu mmekaa kwenye Qur'ani watadhahakuna, mnacheka hasa, wala tabkuna wala hamlii, wa antum samiduna, na nyinyi mmekuwa ni wenye kupuuza ahadi za Mwenyezi Mungu anazozitaja kwenye Qur'ani katika mambo ambayo yatokezea akhira. Mnaona kama si lolote chochote. Hapana, waliotanabahi wakazindukana, Mwenyezi Mungu anawaambia fasjudu lillahi waabudu. Hapana, hapana, msujudieni Mwenyezi Mungu na mumwabudu, msiwaige watu wanaodharau mazungumzo haya. Haya mazungumzo watu wanalia. Iqra'u alqur'ana wabku, msomeni Qur'ani na mlie, mjilize. Fa in lam tabku fatabaku, hamna kilio cha karibu mjikamueni. Wal arimu, na katika hadithi tumetaja neno arim, yani yule bwana aliyeinuka kumchinja yule ngamia wa miujiza. Sifa zake alikuwa yeye ni rajulun azizun arimun. Neno arimun bil aini almuhmala linatamkwa kwa ain iliyowachwa bila ya kutiwa nukta, yani si ghain bali ni ain. Warai na re, alarim huwa ashariru almufsidu, ni mtu mwenye shari sana tena mharibifu mno, na anajulikana, na yeye ndo aloinuka akasema mimi nitamchinja mara moja tu. Wa qawluhu imbaatha ay qama bisuratin, neno lake kwenye hadithi Mtume aliposema idh imbaatha ashqaha, yani qama bisuratin, kumbuka pale alipoinuka yule shaqii kuliko watu wote, yani kwa haraka. Wanazungumza watu wanasema, jamani ngamia huyu, jamani mama kubwa sana haya, hivyo maji yote kwa siku moja achukue yeye jamaa, halafu sisi tunywe siku nyingine, ama huyu, hii itakuwa dhiki kubwa hii. Angepatikana mtu mmoja hapa alojitolea hapa, tumlipe pesa mchinjilie basi mara moja aliinuka bila kuambiwa wewe njoo fulani njoo, mwenyewe aliinuka tu. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii katika mlango wa babu alwasiyatu binnisai. Mbona imekuja hadithi hii? Naam, yapo mambo kuhusiana na wanawake ndani ya hadithi hii, ingawa yamechanganyika na mengine vile vile. Kwa hivyo faida tunayoipata kwenye hadithi hii ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, idha lam yanfa alwa'dhu walhajru, pindipo muislamu mume hayakunufaisha mawaidha yake kwa mkewe kutokana na makosa alionayo, na akaingia katika daraja ya pili, walhajru, na kumhama kwenye malazi pia haikusaidia kitu. Fi taadibi almar'a, katika kumfunza adabu mwanamke, allati, mwanamke ambaye yukhsha minha annushuzu, panaogopewa kwa mwanamke huyo kuna mambo ya dharau na mambo ya kumpuuza mume, hamjali Mwenyezi Mungu amempa daraja gani yule mume, akamchukulia kama kwamba ni mtu duni, ni mtu ambaye hana haki yoyote ile, na anaweza mwanamke kutoka tu bila ruksa yake. Almradi mwanamke akakadharau, hakufundishwa kuhusu mume na daraja gani kwake. Mtume aliwaambia masahaba, laiti ningelikuwa na nafasi mimi Muhammad mtume wa Mungu ya kumsujudisha mwanadamu, kumsujudia binadamu mwenziwe, lakini halifai jambo hilo. La sujuda illa lillah, haistahiki sijida ila kwa Mwenyezi Mungu. Laiti kama ningelikuwa na nafasi mimi ya kumsujudisha mtu kwa kiumbe mwenziwe, ningelimwamrisha mwanamke aporomoke asujudu kumsujudia mume, kwa sababu ya hali ya mume iliyo Hii kwa hakika si kumdhalilisha, bali ni cheo anachostahiki mwanamme juu ya mkewe. Kwa nini? Mwenyezi Mungu aliposema arrijalu qawwamuna ala nisai, aliweka sababu zake mbele ya aya, bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'd, ni kwa sababu ya kile alichofadhilishia kitu hicho Mwenyezi Mungu baadhi yao wanaume juu ya baadhi ya wanawake. La pili, wa bima anfaku min amwalihim, na kwa kile ambacho wakitoacho katika mali zao. Mwanamme anatoa mali yake maisha mpaka kufa kwake, si kitu rahisi hicho. Tangu anamposa mwanamke anadaiwa mahari, na baada ya mahari akishamchukua mtoto wa kike nyumbani kwake, ni kwamba analazimishwa mwanamme kumlisha, kumvika, kumweka pahali panapostahiki kwa binadamu, kumpatia kila la kumstarehesha na kumfurahisha, na yale yote kwa hakika hutaka msaada wa mali ndio yafanyike. Kwa hivyo mwanamme anatumia mali yake na kalazimishwa kisheria kufanya hivyo mpaka kufa kwake. Madhali uwezo upo, hana haki ya kumdhalilisha mkewe kwa kumkosesha chakula, mavazi, pahala pa kumweka, hana haki napo. Na kama mwanamke atayakosa hayo kwa mumewe, ana haki ya kushtaki mbele ya makadhi, mbele ya wazee. Na kisha kama mwanamme hakuteremka chini akawacha uovu alionao wa kumzulia mwanamke matumizi, mwanamke ana haki ya kudai talaka pala hapa. Haipendezi talaka, lakini ikifika pahala mwanamke hapati kwa mumewe chakula chake, nguo zake, wala hana pahala alipowekwa madhubuti, na uwezo mwanamme anao, basi hapa mwanamke ana haki ya kudai talaka hapa. Maana kilichompeleka kwa mume ni kwamba mwanamume alilazimishwa, lazima ayafanye hayo. Kama hayawezi hayo, basi moja kwa moja ina maana ndoa haiwezi, na mwanamke akidai talaka inakuwa na haki nayo talaka kwa hakika kuidai.